Sasa waliona mara ngapi anapitisha, wakasema $100 haipo, iko wapi? Wakairudisha tena.
Uncle. Sasa sitakuona. Ewa, karibu sana, karibu, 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 karibu.
Hey.
Pole basi. Sina kuona. Ni sana na hivi. Sana ye, yuko mjini sio utaona. Hatukuwa nafurahi tena kuona. Nafurahi sana.
Oh, sasa mimi wa.
Karibu sana.
Poa eh?
Eh?
Ah, una santé c'est pas kama.
Ah. Piga piga na tu basi.
Zero entre mimi na wewe sina nani mwenye atakuwa boxer. Eh?
How are you?
Oh.
You look good.
Thanks, how are you?
Ona, ona, ona.
Nice to meet you.
Ona tate.
Too.
Ona tate. Tate yambi, tate yambi.
Unapendeza.
Tate yambi.
Nakatala bado.
Mwa.
No. Changa.
Are you fine?
Hata choma.
David, get out of the way.
Tunakaribisha ndugu yetu ambaye amefika. Nafikiri mimi mnakufahamu, lakini mimi najua ulikuwa unasomea kwa Estiva Bagira. Na sikupenda kaambia mke wake kama mimi nakujua, lakini nilikuona kwa picha nikasema huyu mimi namjua na sitasema kitu mpaka siku atafika hapa ndio mtajua kama mimi namfahamu. Ndio, tunashukuru sana kwa kukukaribisha. Tunakaribia katika familia yetu na Mungu akubariki.
Naenda kumkaribisha Papa Ndoole, tuko na jambo ya kusema kama vile familia. Karibu Papa Ndoole.
Mbele ya kuendelea nitasoma neno la Mungu kidogo. Nipatie kwanza ile bunduki iko pale. Sitaua mtu lakini.
Tusikilie.
Bwana asifiwe. Tutasoma maneno kidogo hapa na tusikie kama yanataka kusema nini, lakini tutasikiliza tu kidogo. Tunasoma katika Matendo ya Mitume sura 11, tutasoma mstari wa 27. Actes des Apôtres 11 27. Kuwa hapa iko furaha mingi sana, sijui namna kuifasiria.
Being here is a really big joy.
Basi wapendwa, nimependa tu kusoma hii neno kidogo, ni kiingilio tu ya kwamba tunakaribisha wapendwa wote. Asante kuwa pamoja kuweza kukaribisha wapendwa wetu.
We welcome everybody.
Tunashukuru Mungu kwa kuwa pamoja.
Welcome our visitor.
Mungu wetu awabariki na wabariki wageni wetu. Muwe huru kabisa kuwa pamoja na sisi.
God bless you and
So, amen. Actually, I thank everybody here for your time to come and see me here with my queen, because I call her queen. I don't have too much to say. But first of all, I thank our Congolese community in New Zealand for your efforts and love you have shown to myself and my wife. Secondly, I thank Horeb Church in New Zealand. Really, I'm from Horeb Church in Uganda, which lady is operating there. And now I have founded myself in another place where there is another church, but just same church, same spirit, same behavior, same doctrine. So I'm like I'm at home. Even seeing you people here, I'm feeling really I'm not in New Zealand, but I'm in Bukavu. Yes. You know, it is just a surprise to see someone we have shared the same institution. So, Madam Claudine, so, you know, God is so wonderful. So I thank you so much for everything. By names, I'm called Paul Kumbuka, known by many people, Prezo. Thank you so much.
Tunashukuru sana, tumebasikia. Ndio kabisa.
Kwa niaba ya vijana wote tunawasalimu baba, mama na vijana wote ambao wamekuja hapa. Tunasema karibu sana na Mungu awabariki. Tunawashukuru sana kwa upendo wote ambao kabisa mmejitahidi kila mmoja wetu na kila mmoja wenu kwa kufika hapa. Sio rahisi, lakini ile ni upendo ambao iko ndani ya roho kwa kuja kumpokea kaka Kumbuka ambaye iko hapa leo, ametoka Afrika. Nasema asante sana na tunamkaribisha Beau-frère Kumbuka, yeye ni beau-frère yangu da chance, yeye ndio mkubwa kumie na kisha mimi namfuata. So Yeye ni bofrere yangu tena ni rafiki yangu. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kumuona hapa. Ni jambo la furaha sana, na ninajua kila mmoja wetu ambaye iko hapa ile furaha iko ndani ya roho yake. Na nashukuru sana tena kwa kuona dada yangu iko pale na mume wake. Ni jambo la furaha sana. Na kwa kweli umepata mke. Na mimi najua Mungu amekubariki. Yeah. Bo, ile tu nyenye mimi naweza sema, na ninajua vijana wote ambao iko hapa wanafurahi na kila mmoja ajisikie huru kabisa huko nyumbani. Amen.
Bwana asifiwe. Amen. Siku ya leo ni siku ya furaha kwetu sisi sote na tunafurahi sisi. Mimi ni mmoja wa mama katika kanisa la Orebu, na aniaba wa mama wote wa Orebu na wamama wote, ninasikia na furahi sana kwa kumuona tena mama wetu dada Chance, mume wake amefika, kwa kuwa alikuwa tukimuona yeye peke mwenye huzuni, iko na furaha, alikuwa haenee, lakini kwa saa hii tumemwona ameenea. Mele furaha yenyewe tulikuwa namuona amo kama vile wa mama alikuwa ni kako tu kipande, lakini kwa saa ile furaha inafika mpaka hapa. Ndio kwa maana tunasema karibu tena papa, kwa niaba wa mama wote wa kanisa la Orebu tunasema ukaribie katika mji huu wa New Zealand. Muda wote tuko shi wote pamoja, tunashukuru tena Mungu kuona amemjibu mama mwenzetu Chance. Amen.
Ile ni neno kutoka wa mama ndani ya Orebu. Tunashukuru Mungu kabisa kwa yote na kwa hii muda na kwa kila mtu pia, na kwa kujitoa kupata hii muda ya kuwa ikala hapa juu ya kupokea ndugu kabisa. Tunasema kwa nyote asante kabisa. We thank you everybody to be here tonight, na tutaenda basi kufika wakati ya kutumia chakula. Tutaanzia ku table d'honneur pale.
Elia, nipatie nyama mbili.
Mie nacheza.
Kamata kamata. Jalule wale
Freestyle. Mama,